Mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Witi. Maandalizi ya mkutano wa hapo kesho wa Azimio la Umoja ambao kiongozi wa ODM Raila Odinga anatarajiwa kutangaza azma yake ya kugombea kiti cha urais mwaka ujao yamekamilika katika uwanja wa kimataifa wa michezo wa Moi Kasarani. Leo Raila Odinga pamoja na waandalizi wa mkutano huo walifika ili kukagua kiwango cha maandalizi kabla ya shughuli hiyo ya kihistoria. Mwanahabari wetu Emmanuel To amekuwa akifuatilia maandalizi hayo na sasa tunaungana naye kwa njia ya moja kwa moja. Emmanuel To, nimekuona na magavana watatu, wanasema nini?
Naam, asante sana Kilobi. Tuko hapa katika uga wa Kasarani mubashara kuweza kupa tu picha na taswira namna ambavyo maandalizi yanaendelea hapa, kwa sababu kesho ni siku ya ndovu kumla mwanawe. Ni siku ambayo kinara wa ODM Raila Odinga anatarajiwa kutangaza rasmi kuwania urais kwa safari ya tano baada ya safari nne ambazo hazikufaulu. Kwa hivyo kabla niongee na magavana hapa ambao ni viongozi wakuu katika shughuli hii, ningependa tu kukuonyesha taswira na picha namna ambavyo maandalizi yako hapa. Kwa sasa kuna jukwaa ambalo liko pale mbele ambalo litatumika kesho katika shughuli ya kutoa tu hotuba za viongozi, na pia tunatarajia kwamba viti ambavyo vimeandaliwa hapa viko tayari, kwa sababu kuna watu takriban 60,000 ambao watakuwa wanafika hapa katika uga wa Kasarani kuweza kushuhudia shughuli hii ya kihistoria. Na kumbuka kwamba kuna wengi ambao walialikwa na kuna wengi ambao walialikwa wakakosa kuja. Katika taarifa za hivi punde tumeweza kujua ya kwamba yule kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi alisema ya kwamba hatahudhuria mkutano wa kesho kwa sababu ana shughuli zingine ambazo anashughulikia. Kwa hivyo kelele ambazo unasikia ni wale wanaotengeneza mitambo ndio wanaendelea kufanya ukaguzi kuhakikisha kwamba mambo yako shwari. Kwa hivyo kabla ya kuongea na magavana, ningependa tu kuwepa watazamaji wetu wasikize yale ambayo tuliwaandalia katika maandalizi ambayo yalifanyika leo hapa katika uga wa Kasarani. Tusikize.
Kutoka kwenye vipasa sauti hadi kwenye viti na hata kwenye mabango yanayomsifia kinara wa ODM Raila Odinga, maandalizi hapa katika uga wa Kasarani umefikia kileleni. Kamati andalizi ikifika hapa ikiandamana na mgeni wa siku Raila Odinga kuhakikisha hamna mushkili wowote kabla ya siku hiyo.
Maandalizi yamekamilika. Tumetembelewa leo na Waziri Mkuu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Amekuja, amekagua kiwanja, ameridhika na kazi ambayo imefanyika hapa na maandalizi yamekamilika kikamilifu.
Baadhi ya wageni waalikwa toka ndani na nje ya Kenya wakiendelea kuwasili.
Sisi tunatarajia wageni wote. We expect everyone that we invited. It is going to be of all parties, all races, all colors, all religion.
We are elated, I am sure, as Kenyans. Baba has a following all over the country. And I can assure you tomorrow, this stadium will be fire.
Msafara wa leo uliotua katika uga huu wa Kasarani ni wakiwemo gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o na wengineo. Na si wanasiasa tu ndio walifika hapa kwa maandalizi. Wasanii tajika watakaoporomosha ngoma Ijumaa hawakusazwa, wakifika pia kupiga msasa namna watakavyotikisa anga. Kutoka kwa Ben Githae,
Ndani, ndani, ndani to the State House, mulima yote baba tosha.
msanii chipukizi Trio Mio,
Cheza kama wewe. Cheza kama wewe. We baba cheza kama wewe.
hadi kwa msanii Embarambamba kutoka kule Kisii.
Ukitaka Mungu akuinue, bend this way, this way. Ukitaka uingie kwa serikali, bend this way, this way.
Dawati la burudani lipo kamili kwa sababu kutakuwa na halaiki ya wananchi hapa.
Kamini manzee, tusikie the big announcement yenye baba anaenda kutuambia, anaenda kuturevealia manzee. Kamini jo.
Hali ya usalama pia imepewa kipaumbele, mkuu wa polisi katika eneo la Kasarani akitoa onyo kali kwa wahuni ambao wana mazoea kuzua rabsha.
Mtu asijaribu kubeba jiwe ama silaha yoyote, na wasije na mikoba, mifuko kama hii sitaki. Mtu aje akiwa peupe mwenyewe.
Maswala ya korona pia yamepewa kipaumbele katika mkutano huu. Kinara wa ODM Raila Odinga anatarajiwa kutangaza rasmi kuwania urais mwaka ujao. Emmanuel To, KTN News, Kasarani, Nairobi.
Naam, hali ndivyo ilivyokuwa hapa katika uga wa Kasarani masaa machache yaliyopita, na hadi sasa kuna mengi ambayo yamebadilika, ambapo najiunga na gavana wa Kakamega ambaye pia ni naibu kinara wa chama cha ODM Wycliffe Ambetsa Oparanya. Gavana, labda tueleze tu kwa sasa ni nini kimesalia katika maandalizi kwa haraka sana.
Sisi kama kamati andalizi ya mkutano wa kesho tumekuwa hapa kuanzia asubuhi. Nina mwenzangu James Ongwae wa Kisii na Profesa Anyang' Nyong'o wa Kisumu. Tumekuwa hapa kwanza asubuhi kuona ya kwamba mipango ya kesho iko sawasawa. Ndio kwa sababu tuko hapa, tutoke hapa tujue kila kitu kimepangwa, kimefanyika vile tumepanga.
Okay. Na labda wageni wagani ambao ni mashuhuri ambao tunatarajia kesho, ambao labda wamesema watakuja kesho masaa ya saizi jioni?
Kesho tunafungua kuanzia saa 12 mpaka saa 2 wageni wawe wamefika, na sisi tumekaribisha watu wote, tumeinvite watu wote, wale wote unawajua, ni juu yao kuja au kukosa kuja, lakini wote tumewakaribisha.
Asante. Asante gavana. Asante, asante.
Yeah.
Naam, huyo amekuwa ni gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya. Ningependa kuzungumza na wengine lakini muda hauniruhusu, lakini tutazidi kuzungumza nao baadaye. Lakini ni hali ni hiyo hapa katika uga wa Kasarani. Tunapiga kambi kutoka sasa hadi kesho kukupa picha na taswira ya hali ambavyo itavyokuwa hapa kutoka sasa hadi kesho jioni, wakati ambapo mkutano huu Azimio la Umoja utakapokuwa ukifanyika. Kwako studio.
Naam, asante sana Emmanuel To. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zinazofungamana